Anaweza kuwa anadanganya. Alidanganya? Alidanganya? Hajai kuwa muongo.
Acha niseme.
Sema.
Let me tell you guys. Mimi sikujua anakuja. And he came with a child kwa sababu anajua akiwa na mtoto wangu siwezi mfanyia kitu. Siwezi nikaongea vibaya, si ndio?
Cheki, tulisema mambo ya mapenzi tuachie watu wanapendana, tusiingililie mambo ya watu wawili. Okay, so apparently Arrow Bwoy na Nadia Mukami wamekuwa wakibishana huku hivi online, ikafika hadi okay, Nadia Mukami alikuwa na show yake ya celebrating 10 years of Nadia, in which Nadia amekuwa kwa game for 10 years, yenye amekuwa akiwatolea music moja fresh fresh, si moja, mingi sana fresh yenye wasee walipenda. So aka invite wasanii wengi wenye wote ameifanya nao collab, wengine waka show up tu kumsupport. So watu kwa nini kwa DM yake walikuwa like, kwa DM comment section walikuwa like Arrow Bwoy, Arrow Bwoy manze, kwa sababu unajua kama hujui wamefanya ngoma na Arrow Bwoy inajiita Radio Love, wamefanya ngoma kadhaa. So akakuta Arrow Bwoy, akamuuliza Arrow, kwanza alimpigia live. Akamuuliza, yo, utatokea show yangu kwa si mimi nataka, ni mafans wamesema utokee. Arrow Bwoy akasema let me check nione kama hiyo siku nitakuwa free, nikiwa free nitatokea. So after hapo wamekuwa wakitupiana tu maneno. Arrow Bwoy anatupa, Nadia anatupa. Nadia anasema yeye hawezi rudia ex. Kurudia ex ni kama kurudia matapishi. Arrow Bwoy na yeye hiyo pande nyingine anasema Nadia ndiye alikuwa side chick wake before, cause alikuwa anasema yeye alikuwa na date, so alikuwa na cheat na Nadia at that time. In which wamezaa na Nadia watoto wawili so far, if I'm not wrong, cause maybe who knows. So Nadia Mukami akasema yeye amezaa na story za Arrow Bwoy, Arrow Bwoy amemdisrespect na Arrow Bwoy asiendelee kupromote hiyo concert yake for whatever reason, enough is enough, yeye amechoka. Na mambo ikaishi hapo. Sisi tukasema fresh, maneno yao imeisha hivyo. So kwa concert jana usiku Arrow Bwoy akatokea. Surprisingly, Nadia alikuwa anajua, akona alikuwa anajua Arrow Bwoy anakuja. Kwa sisi tulikuwa tushajua Arrow Bwoy akamu, umsa ashachoma, ashaharibu. Lakini wapi? Wapi? Arrow Bwoy alitokea akiwa amebeba huyo mtoi wao. Sasa Nadia anasema, wewe uko na bahati umekuja na mtoi wangu. Out of respect ya mtoi wangu, mimi sitakufukuza. Mimi nitaacha uperform. Akaacha perform. So Arrow Bwoy after kuperform akaanza kuapologize. Sasa sijui ni juu alirealize amepoteza kitu. Unajua kuna ile kitu fulani ukipotezanga una feeling ai, kwani nimepoteza kitu ilikuwa inafaa ikuwe like important sana kwa maisha yangu na sikuwa najua nini. But anyway,
But if he thinks that is an apology, it's a big no. You are very proud. Very, very proud. And that is not an apology. And nothing is gonna be the same. Maybe hata mtu ame move on. You need to just show up. So acha nikwambie, I'm telling you from the bottom of my heart.
Aha.
It's because of the respect I have for you as the father of my child.
Oh yeah.
And that will never change.
Oh yeah.
Arrow Bwoy aka go down to knees zake hapo hivyo, akajaribu kuomba msamaha, si akajaribu akaomba msamaha. Nadia Mukami akamsikiza. So after Nadia Mukami amemsikiza, akasema like okay, ni sawa mimi nimekusikiza, but we jua tu nothing changes, tutaendelea kukua tu kama before. Though Arrow Bwoy amesema who knows, mambo ya watu wawili, but amesema this is only the beginning. So wadau, niambie ninyi mna feel aje, mnaona hapo hivyo kwa comment section mniambie mnaona Arrow Bwoy anafaa samehewe ama Arrow Bwoy ni kiburi ako nayo? Kwa hata kwa hizi apology alikuwa anaongea na kiburi bado. In which boy child hatufai kusimp sana, unacheki? So niambie hapo hivyo comment section, una feel aje, Arrow Bwoy asamehewe ama Arrow Bwoy asisamehewe? Okay, me personally I feel asamehewe because at the end of the day washaza watu, okay, watu si issue, but hii ni kitu ishakuwa. Kama mmeishi hizo years hizo zote na hao wasi, na huyo mzee, Ni nini sasa inaweza fanya msirudiane at the end of the day? So si tunaombea mema, niambieni hapo.
Kids. In anyway, kama nilipita boundary fulani yenye haifai. Pia it's coming from ni sawa. Hapa hakuna ex, first of all. Kitu naweza kuambia, kumekuwa na vitu mob. Sijaongea sana. But najua kuna vitu story mbili tatu zitakuwa zinachenjiwa in any way. I repeat, you are one of the special people in my life. Naweza sema you are my number one in my life. We have two beautiful kids together. Hakuna siku utawahi kukosea heshima. Hakuna siku. Na kama nimekosa, kama sijui, naomba unisamehe. Listen,